Sasa tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Wewe kama kiongozi wa dini, una kipi cha kuiambia Tanzania, una kipi cha kuambia Watanzania pamoja na Wakristo pia?
Unapozungumzia juu ya uchaguzi huwezi ukakosa kusema uchaguzi maana yake ni kupiga kura. Kwenye uchaguzi tunafanya makosa mengi. Unajua, unaposema unachagua, maana yake kuna vitu viwili ambavyo wewe unayechagua, kwanza una uhuru wako, sio unishinikize nichague nisichokitaka, au unishinikize kwamba usiponichagua kesho nitakufanya hivi. Sasa hili kosa naliona sana ndani ya siasa za nchi hii, kitu ambacho mimi kama mchungaji napenda kwanza nilikemee jambo hilo, kwa sababu unaposema tunaingia kwenye uchaguzi, mpe uhuru achague analolitaka, usimshinikize kuchagua asiyemtaka. Lakini pia uchaguzi, nimezungumzia kwamba utakuwa unaongelea pia juu ya kupiga kura. Ninapopiga kura, manake kura yangu ni siri. Lakini pia ninapopiga kura, naelewa kupiga kura ni kuondosha magombano. Biblia inasema kura hukata mashindano. Sasa kama tungeshindana kwa halali, wala kusingekuwa na shida. Lakini ukikaa pembeni, na mimi kama mchungaji ninapoangalia jinsi tunavyopiga kura Tanzania, tukidai kwamba kupiga kura kwetu ni huru na haki, huwa sioni hiyo huru na haki iko wapi. Ni kama za kufikirika, kwa sababu huwezi ukanifunga mikono nikimbie na mtu ambaye hakufungwa mikono. Mimi ndivyo ninavyoliona jambo hili. Haya, kwenye kupiga kura pia au kwenye uchaguzi huu, unashangaa kabisa kwamba ziko shinikizo mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo unaona hapa haki haiko sawa. Sasa mimi kama mchungaji nasema tusidanganye watu kuambia waombe kwa ajili ya amani. Mchungaji anayejitambua anapaswa simame kati, asiwe upande wowote, uwe wa chama tawala, uwe wa vyama vingine ambayo tuna vita vya upinzani. Ndilo kosa tunalolifanya mara nyingi sisi wachungaji. Tunamweka mtu mbele yetu, tunasema tumpigie huyo. Ukishampigia huyo, si tayari hapo hujamuomba Mungu, umepata chaguo lako, sio chaguo la Mungu. Sasa nasema haya si kama mtu nisiye na ufahamu. Kwa neema ya pekee sana nimewahi kugombea nafasi hizi siku za nyuma. Nikafika mahala nikaogopa sana kwamba wananchi tayari wamelemaa. Hata haya mapendekezo tuliopewa ya kuteua wagombea, unapofika wakati wa uchaguzi wananchi wameharibika, wanasema ndio kipindi cha mavuno, kwa maana kwamba hautateuliwa usipotoa kitu, na wenye kutoa vizuri hao ndio wanaoteuliwa. Kwa hiyo tukidai kwamba tunapigana vita hii ya rushwa na uharibifu uliotokea au unaotokea, ni ngumu kweli kuondoa, na matokeo yake sasa tunapata viongozi walioingia humu ambao baadaye wanageuka kuwa mwiba kwetu. Hatuna uwezo wa kuwafanya chochote kwa sababu wenyewe wanasema tumeingia kwa sababu ya uwezo wetu. Kitu hicho ambacho kinaondoa dhana ya kwamba mtu amepiga kura. Kwa hiyo mimi natamani sana ningekuwa na neema ya uwezo, ningewashauri Wakristo na watu wa dini zote, Waislamu kwa wapagani, kusimamia zamu zao, kila mmoja Anafahamu kabisa aliyeingia vibaya. Sasa kwa sababu si chama kimoja kinafanya hivyo, karibu vyama vyote vinafanya hayo hayo. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Ni tuwe makini, pamoja na kwamba wote sasa ni wabaya, huyo tunayemwona kwamba anaweza akatuvusha akasimamia zamu vizuri, tumchague mtu, tusichague chama. Mimi hiyo ndio ingekuwa baraka sana, kwamba tumchague mtu ambaye anajinasibu anaye. Wito wangu kama ambavyo ningetamani kwa siku hii ya leo niliyopata hii neema ya kuhojiwa na waandishi wa habari, ningetamani pia niseme jambo hili. Mwaka huu wa 2020 tumepita kwenye mapito ambayo dunia nzima imeyapita. Ugonjwa huu wa corona ulileta kizaazaa na hofu ya ulimwengu wote kuwayawaya. Lakini kama kuna kitu ambacho tumekipata cha neema ni rais wetu Magufuli kuwa mchungaji, na naomba hapa ili jambo mlieleze kwa dunia yote. Mwaka huu Rais Magufuli, mimi ni askofu wa kanisa, tena askofu wa mkoa, nathubutu kumwita ndiye mchungaji wa mwaka 2020. Amefanya kazi nzito. Wachungaji walikuwa wanatetema, maaskofu walikuwa wanatetema. Nikisema wachungaji na maana na mapadri, mashehe, viongozi wa dini, tuliingia hofu sana. Lakini tendo la rais kusimama kidete akatangazia dunia nzima, labda nikumbushie, akasema mdudu huyu aitwaye corona 19 ni mdudu mdogo sana ambaye akigusa mwili wa Kristo atakufa papo hapo, na akalisimamia, akachukua hatua, akasema tufunge tuombe siku tatu, na yeye mwenyewe akaingia milimani. Baada ya pale akachukua hatua akasema sasa corona kwisha, hebu tumshukuru Mungu siku zingine tatu. Hilo limeleta ukombozi kwa Tanzania na wengine hawajui. Sasa Tanzania katika East Africa kwa nchi 13 ndio yenye uchumi unaokuwa kwa 5.2. Inafuatiliwa sana sana na Rwanda ambayo ina uchumi unaokuwa kwa 4.5. Hizi nchi zingine zilizosalia ni minus 2.5, minus 4 point kadhaa, minus 5. Kufanikiwa kwa rais juu ya hilo kumetupa na sisi kufanikiwa katika maisha haya. Sasa nchi iko huru. Kwa maana hiyo, yale yanayofanywa na serikali, hatukiwa mpinzani, yaliyo mema tuseme ni mema, yaliyo mabaya tuseme ni mabaya. Na hapa ndipo naomba nimalizie kwa kusema rais wetu Dr. Pombe Magufuli ni mwanadamu kama wengine, lakini anapofanya jema tuseme amefanya jema. Si kwamba yeye ni malaika, ana makosa machache anayoyafanya kama watu wengine, ambao tukiendelea kumwombea naamini atakuja kuwa kiongozi bora. Na msije mkashangaa kukuta kwamba anakwenda kuwa rais bora dunia yote, na naamini ameanza. Fikiria tangu anywa hata kwamba watu wanaenguliwa, sio yeye, ni viongozi wanaojipendekeza nje na tatizo linalopaswa liwe, lakini vinginevyo amefanya vizuri. Alisimamie na asimbeze mtu awaye yeyote, kwa sababu tukitambua wapiga kura ndio viongozi, ndio wanaopaswa kusimamia hawa waliopigiwa kura. Waliopigiwa kura wasingekuwa na kiburi cha majivuno juu ya waliowachagua.